RUKIA RAMADHANI ni mkazi wa Msufini ambao ni kata ya Soga. Yaani kilio changu ni kikubwa, nateseka kwa kweli na mabepari. Yaani mabepari wamenichukulia maeneo yangu, yaani wamevamia kuyachukua wao, kuning'olea mazao yangu na kunitishia maisha, na niliwahi kuitiwa majambazi pia mara tatu. Mimi nikalala polini, mimi na watoto wangu. Unavyoniona hapa jinsi ninavyoongea, nateseka sana. Kusema kweli nateseka nilivyo hapa.
Si vipi labda mama,
Nishafungwa
kutokana na swala hili?
Swala hili yani ni kesi moja ni hiyo hiyo. Ni kesi moja ni hiyo hiyo. Nikafungwa mara kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne. Maabusu unavyoniona hapa baba. Mara 14 maabusu. Baba, yani nateseka vibaya mno na maisha yangu hapa unavyoniona yapo hatarini. Unavyoniona hao vijana wanaelima humu. Washasema kabisa sisi tupo tayari kukuchinja wewe ili mradi uondoke. Yaani kwa kweli naumia vibaya mno kwa maeneo yangu nateseka. Yaani muangalieni jinsi nilivyo, hali yangu ilivyo, nyumba yangu jinsi ilivyo, nateseka na hawa watu. Mimi nateseka vibaya mno.
Mahakama gani ambayo imekuhukumu?
Yaani mahakama ya kwanza ilionifunga mji mdogo kanifunga mara tatu na mara mbili, mji nani ambao ya wilaya kanifunga tena mara mbili. Mheshimiwa Masati na akaja Kibone, hawa wakanifunga Lozi, alafu kuna Lozi alafu huyu wa Lozi ambaye ndio yupo mji mdogo na Mheshimiwa Mavula. Yaani hao wote wakanifunga kwa kesi hii hii.
Labda baada ya hapo mlichukua hatua gani?
Mimi baada ya hapo kwa kweli, yani kutokana na kesi mara kwa mara, ilibidi sasa hii walivyonifunga tilipu hii, ilibidi nionyeshe nia ya kukata rufaa. Nilivyoonyesha nia ya kukata rufaa, nikakata rufaa, rufaa ile ikapokelewa na kweli bustani nikashinda. Nikaachiwa huru mwezi wa 8 tarehe 6. Kwa kweli nilishukuru sana Mahakama Kuu kuniachia huru. Kwa kweli unavyoniona hapa, maisha yangu mimi yapo hatarini.
Je, katika uamuzi wa Mahakama Kuu ulikuhalalisha wewe kwa ile eneo lako?
Yaani Mahakama Kuu nimepewa mpaka nakala hukumu na ndio maana wakaniachia huru. Ikaonekana baini kabisa haya maeneo ni ya kwangu na nimeshafika sehemu mbalimbali. Mimi unavyoniona hapa nimefika sehemu mbalimbali, hata kwa Mheshimiwa Rais nilifika mara kwanza nikapeleka ambao malalamiko. Kwa bahati mbaya ile nilipopeleka malalamiko sikufuatilia, yani siku wakaniambia nifuatilie. Kufuatilia ile siku walioniambia nifuatilie ndio siku ambayo nilofungwa mimi asubuhi yake. Naona hapa mimi naomba Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais nani?
Rais Magufuli, naomba anisaidie ambao mimi kwenye maeneo yangu niweze kupata haki zangu za msingi, kwa sababu mabepari wameshikilia, Sumai kashashikilia hekari 10 ambao hapa ni kuna heka 8, alafu kuna Manyama kashikilia pia heka 15. Kwa hiyo ninachoomba Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie, maisha yangu yapo hatarini. Nishaletewa majambazi mara tatu. Unavyoniona nimelala polini mimi na familia yangu nipo polini. Unavyoniona jinsi nilivyo, nyumba yangu jinsi ilivyo. Nimekaa hapa nipo peke yangu mimi kama mimi. Na jinsi unavyowaona wale vijana hapa nilipo wananitishia maisha, na nishaletewa mtu ambao mimi nikiokota mazao yangu wanipige na mapanga, mimi niweze kupoteza maisha ili mradi wapate hayo maeneo. Manyama atashinda, Charles Isoya atashinda na yeye ndio akashinda. Yote mazao unavyoona hii mikorosho ingekuwa shamba zima nilika hili, wakaitoa akachoma moto, kata kata yoto. Yani mazao yote mimi nikilima miogo inangolewa, nikilima mahindi wanang'oa. Yani mimi nilivyo hapa, watoto wangu jinsi wanavyoenda shule, hata ukiwaona, kusema kweli baba, ukiwaona hawa watoto wa jinsi wanavyoenda shule utafikiria chokola. Yani sina jamani, mimi nitaishi vipi? Mmoja wanangu nateseka. Wote wameng'oa mazao yangu, yani mikorosho aliyopanda bibi yote, mahindi wanatoa, miembe yote wanatoa. Nitakuwa na maisha gani? Maeneo yangu niweze kuyapata? Nateseka. Alionifunga ambao huyu anamtumia ni Alex Chang'a, ndio anamtumia. Yani akishinda Alex Chang'a basi wote wameshinda. Sasa nikamwambia Sumai, nashukuru sana kwa kukuona baba, Kwa kukuona yani kule ulipochukua kuna eneo langu. Hatima yake akasema kwamba kama kuna eneo lako nenda kanishtaki kanifunge. Nikamwambia he baba, sasa hivi natoka gerezani. Kwa bahati nzuri nimekuona umekuja mpaka hapa. Na kule kuna eneo langu ni heka 10 tu ni za kwangu kule. Naomba ni maeneo yangu nirudishie eneo langu ili. Akasema nenda kanifunge. Kuna mbaba hao waliokuja nao wawili wa baba hao, akasemaje? Bwana, huyu mama ni mtu mzuri. Kasha kwambia hebu kwanza msikilize, si umwachie hayo maeneo. Kama vipi basi kaeni chini mje mnani muongee. Basi mimi nitaongea nayo. Hatima yake yeye akasema kwamba mama anaumwa, ila nitauguza uguza mama akishapona nitakuja. Basi mpaka dakika hii akamtuma mwanawe Agostino, ambaye ni Agostino Sumai, mtoto wa kakake. Akamtuma akamwambia huyo mama huyo mwambie kwamba mimi nitakuja. Hatima yake siku ya siku akageuka akasema huyo mama kwanza ana wazimu huyo. Mimi siwezi kuja kuna nini? Mimi siwezi kukaa na huyo mtu kama huyo, ukiangalia kidampa. Na asinisumbue kwa lolote. Asinisumbue. Yashachanua. Tayari ingekuwa mbelewele yashabeba. Wanatoa ya kwangu wanapanda ya kwao. Mpaka barabarani kule mlipotokea. Yaani hili kipande ni hiki chote mpaka kule barabarani. Ile unaiona kule kalipanda bibi yote hii. Mikorosho mikubwa mikubwa. Bibi sasa wametoa ya kwangu ambao waliopanda bibi wakapanda hiyo ndio kapanda mheshimiwa. Akusanya na magogo anasema ichomeni moto tupoteze ushahidi afu tuone. Ng'ombe ambao nilinunua ng'ombe kwa Mang'ati. Kununua ng'ombe kwa Mang'ati, wale ng'ombe wawili wakabeba. Nimeenda kwa wenye viti, wakaniambia kwanza tusihusishe. Ukiangalia wewe ni mtoto mdogo sana unanunua ng'ombe unajiendeleza, manake nini? Achana na sisi. Kwani wakati uliponunua umetushirikisha? Kaa huko huko. Mimi nakwambia akaja askari jamii ambaye anaitwa Saidi Sunga. Tukaenda mpaka tukafuatilia mpaka jinsi walipo wapi. Tunarudi tunawaambia wenye viti, jamani naombeni nisaidieni ng'ombe wapo sehemu fulani. Ng'ombe wale pale wakasema usituhusisha na ukienda ukifa hasi hatujali wala nini. Kwa kweli nikiangalia Mwenyekiti anaitwa Endelea.
Mwenyekiti ni nani?
Endelea nani Cosmas.
Okay.
Mwenyekiti.